Chelewa leo
Mambo mengi, si unajua.
au ndio unataka upate bwana mwingine mpya? Maana sasa sikuelewi kweli wewe.
Bwana wa nini mume wangu wakati wewe peke yako unanitosha eh?
Ni kweli nakutosha, lakini mke wangu, time nyingine nyie wanawake nyie mnaweza mkapendwa na mwisho mkatenda tu.
Tuko tofauti mume wangu.
Ah, kweli mke wangu nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Ah, mke wangu twende ndani eti.
Saizi, acha tule upepo kwanza.
Ah, sasa mke wangu nje hapa jua kali, si unaelewa jua la huku kwetu Mwanza huku jua kali sana.
Okay, sawa, twende ndani.
Eh, tuingie ndani.
Sawa.
Ah, twende mke wangu.
Kweli.
Kweli mke wangu.
Asije akawa mwingine.
Ah, nani akawa tena jamani? Tuingie basi ndani mke wangu.
Mume wangu.
Eh, halo. Uko wapi? Amna bwana. Ah, mke wangu upo ndani aweze kasikia. Eh, tukutane basi pale pale au unasemaje? Eh bwana. Sasa hivi nakuja. Ah. Sasa hivi.
Wewe mwanaume kaenda wapi jamani? Saa hizi alikuwa humu ndani simuoni. Au ndo ameshaanza mambo yake?
Linakuja. Sasa jana alichuna na kishani, yaani kwake arudi sasa hata na mia mbovu. Sasa subiri ngoja nifike.
Jamani, yani kila mara mke wangu ananipigia, nataka nini? Ndio maana sasa mimi simpendi mke wangu, mke wangu simpendi. Ni heri mchepuko kuliko hata mke wangu. Yaani simpendi jamani.
Wamia umefika.
Ah, mpenzi.
Oh jamani, wao jamani nilikumisi mwa.
Ah, mwa.
Tena nilikumisi jamani, mbona umechelewa?
Ah, mimi mwenyewe nimekumiss. Ah, sijachelewa mpenzi wangu, tulikuwa huko.
Yaani nimeshakaa hapa nimekusubiri wewe, nimekusubiri pale nikaona tu bora niondoke.
Uliponipigia simu mpenzi wangu bwana, tulikuwa ndani na mke wangu. Nikasema siwezi kupokea simu hapa mbele yake.
Nitakuwa nakupa dawa. Yaani bila shaka nakupa dawa.
Hajanipa dawa mke wangu.
Ah, basi tukae, nataka kuna ni masuala nataka tuongee.
Niambie.
Mimi bwana nilikuwa nataka tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Tuongee.
Ndio.
Ile nyumba yako ile na viwanja vya kule, si bora tuuze
Ndio. Tuuze 200,000.
tu hivi. 200,000 tu. Kwa sasa hivi na shida na hiyo hela, afu ile nyumba uuze, kesho kutwa tuende zetu da tukaishi.
Tuseme mke wangu mtarajiwa, yaani nasema kuhusu hilo tu. Wala hilo usijali. Mi yule mke wangu, yule mke wangu basi tu, naishi naye tu basi.
Basi fanya mpango.
Nadhani kama unavyojua.
Yule si ana wazazi eh?
Eh, ana wazazi.
Ehe. We uza nyumba, asituki nyumba imeuzwa, arudi kwao kijijini.
Vile vile ana wazazi. Ndio. Arudi kwao kijijini kweli mke wangu.
Sasa si watoto wa mjini jamani.
Ah,
Tu tukaishi zetu da huko tukakae, tu enjoy mimi na wewe mume wangu.
ndio. Haina shida mke wangu.
Nani tena anapiga saa hizi? Wanaume wa jana. Halo? Poa mzima? Niko poa. Niko Maomu saa hizi. Katoka. Saa hizi. Nahisi hajaenda mbali. Kwani wewe uko wapi? Okay, sawa nakuja. Okay, bye.
Sawa. Uwai basi nakusubiri hapa hapa. Pa siku zile. Haya. Mtoto anakuja mwanangu.
Japokuwa ni mke wangu lakini mtarajiwa. Basi hivi bana, ngoja tutafute dalali tuuze ile nyumba au unasemaje?
Eh, kweli yani nakwambia mume wangu, bora tu tuuze, twende zetu huko tukaenjoy. Huyo mwanamke wako huyo mimi simtaki hata kumsikia.
Ah, yule mwanamke anarudi kwao. Yaani kwa ujumla mimi mke wangu ile sikumpenda, ila basi tu kutokana na mazingira haya, si unaelewa ukoo yani walikuwa wanasema kuoa, yani kuoa lazima tuseme wanakuchagulia labda mke. Ina maana mimi yule nilichaguliwa, lakini wewe moyo wangu umekuchagua, umeona?
Ah, hata kuoga kwenyewe bado hajajua, bado mtoto sana yule, yani ni mdogo.
Bado
Jamani bebi wangu, yani afadhali jamani.
usiwaze, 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 usiwaze. Tena mimi nikiwa na wewe na enjoy sana.
Mpenzi wangu. Yani kweli.
Sitamani hata siku moja nikukose.
Basi fanya hivyo, yani ufanye kama nyumba tuiuze tu na kile kiwanja.
Haina shida.
Malize tuende tukaenjoy.
Lazima tuende tukaenjoy. Ila huyu mwanamke lazima arudi kwao.
Kweli.
Kweli.
Sawa.
Na mimi nakwambia.
Usidanganye lakini.
Siwezi kukudanganya, nakupenda.
Mtoto huyo hapa, mtoto kaja hivi. Aisee, vipi?
Safi mzee.
Mzima.
Oh.
Ah, nimekumisi aisee.
Pia.
Vipi lakini?
Safi.
Mambo mengine anasemaje?
Freshi.
Yatoka jana?
Nzuri.
Wazima huko nyumbani?
Si wazima sijui nyie.
Aisee, mwenzako nilikuwa nimekumisi balaa.
Kweli.
Yaani niliona hata leo haifiki, maana tulipanga tukutane leo, nikaona yani muda haufiki wa kuja kukutana na wewe.
Ndio ushafika sasa.
Aisee, vipi lakini?
Ni safi.
Mambo mengine anasemaje?
Freshi.
Niambie mrembo.
Mimi sina usemi.
Au na usemi? Vipi sasa mimi leo nataka tutoke aisee.
Saa ngapi sasa hivi?
Ndio sasa hivi tuende guest. Dakika ngapi tu tunaenda, tunakula, tunapata juice pale. Baada ya hapo tunarudi.
Sawa. Sawa. Tunaweza tukaenda.
Tunaweza tukaenda.
Yes.
Basi kumbe sawa.
Okay.
Haya basi mpenzi wangu usiwaze, kesho tutaonana.
Sawa, ufanye kweli.
Basi mimi naenda kumtafuta dalali saa hizi basi. Sasa hivi ukitoka hapo unaelekea sehemu gani sasa?
Naelekea nyumbani.
Nyumbani. Vile niomba hela ya bajaji eti.
Yaani kutoka hapa ni kule ni mbali.
Nyumbani. Haina shida. Ngoja basi nikupe hii kidogo hata upande hata bajaji.
Umeenjoy?
Nimeenjoy.
Kweli.
Hakika takupenda daima eti.
Naomba iwe kweli.
Ah, usijali. Kweli mimi nakupenda sana na kitu ulichonionyeshea leo daima sitosahau eti.
Unajua yani hii kidogo inanipa yani ile ya kumsahau mume wangu. Mume wangu ana mambo mengi, yani hata simuelewi.
Basi usijali, mimi ndio takuwa kama mume wako, sawa?
Kweli.
Kweli.
Haya.
Asante.
Ah, utapanda bajaji.
Haya.
Haya. Haya.
Haya, sasa uwai nyumbani, sawa?
Sawa.
Mume wako asije kaenda kukupokea, si ndio? Ndio tutaonana kesho. Okay. Haya, bye.
Haya, poa.
Poa poa.